Sasa taarifa imeonekana na kamera zimewanasa kwa mara nyingine tena, penzi limerudi na limerejea kwa kishindo baada ya kuonekana Mtwara nyumbani kwa kaka yetu Bwana Rajabu, basi kaonekana akiwa na mrembo dada yetu ex wake binti Kajala, ambapo mpaka sasa hivi kwamba imekuwa ni dhahama kwa mashabiki na imekuwa ni taarifa ambayo imeweza kuwashtua watu wengi, kwa sababu tuliamini na kila mmoja alikuwa anafahamu kwamba Kajala na Harmonize hawawezi kurudiana tena kutokana na maneno ambayo walijibishana na pia hata viapo ambavyo kila mmoja alikuwa anaapa kwamba hawezi kurudiana na mwingine. Lakini cha kushangaza, mapenzi bwana huwa hayana adabu, ndo kwanza wameyasahau hayo na wanataka kuyaanza mengine, na penzi paja tena linataka kurejea. Na mpaka sasa hivi taarifa iliyopo exclusive kabisa kwamba Harmonize amerudiana vyema na Kajala na tayari wameshaanza kufanya pia movement za hapa na pale wakiwa pamoja, na hii pia imekuwa ni jambo ambalo pia limeweza kuingia katika gumzo kubwa sana yani, na imekuwa ni rahisi kwamba kwa nini Harmonize achukue maamuzi ya haraka haraka kutaka kurudiana pia na Kajala. Je, ameona nini na ameona kuna madhaifu gani kwa Posh Queen? Kwa sababu kilichozungumzwa na Posh Queen kwamba Harmonize wivu ndo umemfanya aweze kuachana na dada yetu Posh Queen, kuamua kufanya maisha yake na kuamua pia kutafuta mwanaume mwingine, na hapo ndipo palikuwa pana changamoto. Sema nafikiri pia ushauri, maoni pia na komenti zako huenda zikasaidia, ila mchongo uliopo na unaotamba mjini sasa hivi ni kati ya penzi ambalo limerudi tena, Kajala na Harmonize. Hii ni Hatuboy Media.